Has been going on for some time should be called off immediately.
Now, it has emerged that some supermarkets are selling the subsidized maize flour at the recommended price of 90 shillings are forcing farmers to add other items to their purchase list so that the total amount of the buyer has to, the one that the buyer has to part with is 200 shillings. Kieni MP Kanini Kega has condemned certain supermarkets that are carrying this out in Nyeri. While speaking in Kieni during a bursary issuance function, Kega said that forcing customers to increase their purchase was unethical.
Serikali imetoa fedha zake kufanya ile kitu inaitwa subsidy ili bei ya unga iteremke chini, na imeteremuka. Manake saa hii najua kwamba ukienda madukani utapata unga wa shilingi 90, na kama haijafika, hayo ni mambo ambayo tutafuatilia. Manake leo nimepitia kwa supermarket moja kule Nyeri, wanasema kwamba huwezi nunua hiyo unga mpaka ununue vitu zingine ili ifike shilingi 200. Hicho ni kinyume.